HaleluyaTv, changing the world from pain to praise.
Mtazamaji wa HaleluyaTv, nguvu ya Omega, mwana wa Mungu, popote pale ambapo unanitazama kupitia HaleluyaTv wakati huu, bado nazunguka na wewe na kukuzungusha katika mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Na hapa niko katika eneo la Tegeta. Na hapa basi kuna stendi kubwa sana ya mabasi kama ambavyo unaweza ukaona mabasi hayo yameandikwa Tegeta Nyuki Gerezani. Ni mabasi ambayo yanakutoa kutoka maeneo haya pande hizi za Tegeta na kukupeleka maeneo ya katikati ya jiji la Dar es Salaam. Kutoka katika maeneo mbalimbali. Kuna watu wanatoka Boko, kuna watu wanatoka Bunju, wote wanakuja hapa basi kwa ajili ya kuelekea maeneo ya katikati ya mji ya jiji hili la Dar es Salaam. Basi kupitia HaleluyaTv pia tumesema tusogee katika maeneo haya ili uweze kujionea namna ambavyo movement za watu zimekuwa zikifanyika katika msimu huu wa sikukuu, watu wakitoka upande mmoja kwenda upande mwingine kwa ajili ya kuweza kujipatia mahitaji mbalimbali, lakini kwa ajili ya kuweza kukutana na ndugu, jamaa na marafiki, ikiwa imebakia takriban siku moja tu ili kuweza kuuaga mwaka 2021 na kukaribisha mwaka mpya wa 2022. Lakini kwetu sisi kama familia ya Omega, basi mtu wa Mungu Nabii ssrolinga amekuandalia mkesha mkubwa sana. Wewe mkazi wa maeneo ya Tegeta Nyuki ambaye unanitazama wakati una maeneo yote ya Tegeta, maeneo ya Wazo, popote pale basi pande hii siku ya kesho ambayo itakuwa tarehe 31 ya mwezi huu wa 12, basi kuna mkesha mkubwa sana katika kanisa la Omega ambalo linapatikana Mbezi Beach Africana. Ukishuka ukiwa unatokea upande huu wa Tegeta, basi ukiwa unashuka ukifika Africana unashuka kituo kinaitwa Africana, mkono wa kushoto una barabara ya lami ambayo unakuta inateremka chini. Basi ukishuka na hiyo barabara utakutana na mabango makubwa sana ambayo yanakuelekeza mpaka kufika kanisani. Lakini kwa wenyeji wa maeneo hayo nafikiri wanafahamu, ukifika maeneo ya Africana basi wengi wanafahamu mtaa wa Mbezi Beach unaitwa Kilonga Wima, nyuma ya apartment za Jangwani Sea Breeze. Ukifika tu hapo basi utakutana na kanisa moja kwa moja na utakutana na watenda kazi mbalimbali ambao watakuwa wanakuhudumia. Mkesha utakuwa ni siku ya kesho tarehe 31 kuanzia saa 2 kamili za usiku hadi pale ambapo Mungu atatupa neema ya kuweza kufikia tamati ya mkesha huo, ambapo mtu wa Mungu Nabii ssrolinga anakualika wewe mkazi wa Dar es Salaam, mkazi wa Tegeta, mkazi wa Wazo, mkazi wa maeneo ya Bunju na viunga vyake vyote kuweza kuhudhuria katika mkesha huo na kukutana na Mungu akijibu mahitaji yako, mateso, shida, magonjwa yote ambayo yamekutesa kwa mwaka mzima. Basi nakwambia ya kwamba ukifika kesho katika mkesha, Mungu atakutana nawe na kuweza kukuletea majibu ya kile ambacho ulikuwa unatamani kukipata. Na mtu wa Mungu Nabii ssrolinga amejipanga vya kutosha, ameshajiandaa kuachilia neema tu ya kile ambacho Mungu ameweka ndani yake. Na mara kadhaa amekuwa akizungumza mtu wa Mungu ya kwamba kuna nyakati ambazo Mungu amekuwa akifanya mambo hata yeye mwenyewe anabaki anashangaa. Lakini yote hayo ndio Mungu halisi wa madhabahu ya Omega ambaye amekuwa akifanya mambo yanayopita akili na fahamu zetu kama wanadamu. Bado tuko hapa, nataka nikupe nafasi ya kuweza kusikiliza watu wachache ambao tutazungumza nao mambo mawili matatu, namna ambavyo mwaka huu wa 2021 ulivyokuwa, ulikuwa ni mwaka wa namna gani. Nimekutana na dada yangu hapa, mfanya biashara. Dada, habari?
Salama.
Majina yako?
Naitwa Scholastica.
Dada Skola, wewe ni mfanya biashara hapa au umepita tu?
Mimi ni mfanya biashara.
Umekuwepo hapa kwa muda gani?
Mwaka.
Kwa mwaka mmoja. Hebu tueleze mwaka huu 2021 ulikuwa ni mwaka wa namna gani kwako ukiutafsiri?
Kwangu mimi ulikuwa ni mwaka wa neema. Sababu nimetoka hatua nyingine nimeingia hatua nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo ni swala la kumshukuru Mungu kwa upande wangu.
Amina. Ukipata nafasi na ambayo umeipata sasa, unazungumza na mtu ambaye anakutazama, pengine mwaka huu labda kwake alikuwa anahisi mikwamo mingi na vitu kama hivyo, wewe unasema unamshukuru Mungu, lakini yeye anahisi hana jambo la kumshukuru Mungu. Wewe ungemwambia nini?
Ni kupambana na kikubwa mno kumweka Mungu mbele, kumtanguliza Mungu mbele katika mafanikio. Mafanikio sasa hivi usikate tamaa. Sawa, maisha ni magumu. Utakavyokata tamaa wewe kama wewe, hakuna kukusaidia. Kwa hiyo unatakiwa wewe mwenyewe ujue unapambanaje, umtangulize Mungu mbele katika mafanikio yako. Basi kikubwa mno ni hicho. Ndio.
Mwaka huu wa 2021 na mazuri yote ambayo umeyapata, Mungu amekusaidia, unakamilika kesho, tunakuwa tunaumaliza, masaa machache tu yamebaki. Umejipangaje kwa mwaka 2022?
Mimi nimejipanga vizuri na usubiri kwa kuupokea mwaka wa 2020, 22, na usubiri kwa hamu. Ndio.
Ujumbe wako kwa ndugu, jamaa na marafiki zako wote?
Nawatakia tu mwaka mpya wa 2022 waupokee kwa amani, kikubwa mno kumtanguliza Mungu.
Amina.
Kabisa.
Asante sana. Nimezungumza na dada yangu hapa ambaye ametueleza namna gani ambavyo mwaka huu wa 2021 ulivyokuwa kwake, akitamka mambo mengi, baraka nyingi ambazo Mungu alimkirimia kwa mwaka huu wa 2021. Na wewe pia najua unanitazama kupitia Haleluya TV, una ya kwako ambayo Mungu aliyafanya katika mwaka huu wa 2021. Basi tuambie hapo, dondosha maoni yako hapo katika live chat ya Haleluya TV na kutuambia kwamba Mungu amefanya nini katika maisha yako kwa mwaka huu wa 2021. Lakini pia utuambie namna gani ambavyo umejipanga kwa ajili ya kuingia mwaka 2022. Lakini pia kama una wagonjwa, watu wenye shida mbalimbali ambao unatamani Mungu aweze kukutana na haja na shida na mahitaji walionayo, basi dondosha ujumbe wako pia hapo pamoja na namba yako ya simu na utuambie wako wapi na unataka nini ambacho Mungu akifanye juu ya watu hao. Na kesho kwenye mkesha, mtu wa Mungu Nabii ssrolinga basi katika madhabahu takatifu ya Omega atawasilisha yote hayo mbele za Mungu mkuu aliye hai, na Mungu huyu ambaye tunamwabudu sisi, ambaye amekuwa akifanya mambo mengi makubwa yanayopita akili na fahamu zetu, hakika atakutana na mahitaji ya hao watu ambao umeleta au umewasilisha mahitaji yao, au inawezekana ikawa ni wewe mwenyewe. Basi Mungu atakutana na haja za moyo wako, haja za maisha yako na kukupatia majibu juu ya kile ambacho unakihitaji. Bado tuko hapa maeneo ya Tegeta na endelea kuzungumza na watu mbalimbali ambao wako katika maeneo haya, na nimekutana na duka lingine hapa, kuna mfanyabiashara yuko hapa, nataka nizungumze naye, nipige mastori mawili matatu. Bwana ndugu yangu, habari?
Safi.
Bwana, hebu niambie majina yako.
Mimi naitwa Ali.
Bwana Ali. Ali, wewe ni kijana. Hebu tueleze mwaka huu wa 2021 unaelekea ukingoni huu mwaka. Kwako ulikuwa ni mwaka wa namna gani?
Ulikuwa ni mwaka fulani bora, lakini pia sio bora sana.
Nini ambacho kilikuwa bora na nini ambacho hakikuwa bora?
Sikuwa hapa, lakini katika mwaka huu pia niko hapa.
Okay. Okay.
Nilikuwa nafanya kazi nyingine. Leo nipo huku Tegeta.
Uko huko Tegeta. Hapa Tegeta maeneo hayo umekuwa kwa muda gani mpaka hivi sasa?
Na karibia miezi kama 9 hivi.
Karibia mwaka hiyo.
Sio mwaka.
Na miezi mitatu tu hapo imebaki mzee.
Miezi 3 ni mingi.
Sawa, hebu tuambie wewe kama kijana, mwaka 2021 unaisha, tunaelekea 2022. Umejipangaje kuweza kukaribisha mwaka mpya kama kijana?
Kama kijana kukaribisha mwaka mpya, mwaka 2022.
2022.
Kama kijana kukaribisha mwaka 2022 ni kwamba nimeangalia makosa yangu, matatizo yangu niliyofanya mwaka uliopita ambayo siwezi kuyarudia mwaka huo unaokuja. Siwezi kuyarudia. Na kuna mambo mengi nimeyapanga ambayo siwezi kuongea hivi, lakini ninayo moyoni, ni mengi ambayo nimeyapanga kuyafanya kwenye mwaka unaokuja ambayo mwaka huu siku yafanya.
Unayo moyoni kuyafanya. Wewe kama kijana ukiwatazama vijana wenzako na wewe mwenyewe, unajua vijana wamekuwa wanalalamika mambo mengi sana bwana, kwamba hiki hakijaenda, hiki na kile, serikali haitupi kazi na vitu kama hivyo. Wewe unafikiri tatizo la vijana hasa ni nini?
Serikali kutupa kazi,
Ukiachana hiyo, yani wewe unafikiri ukiwatazama vijana, matatizo yao unafikiri yanasababishwa na nini?
uvivu.
Uvivu.
Vijana ni wavivu.
Vijana ambao mnatutazama, bila shaka mmesikia kijana mwenzenu anazungumza kwamba tatizo la vijana ni uvivu. Kamaliza, yani hapo amepigia mstari ndugu yetu Bwana Ali. Anasema ni uvivu. Kwa hiyo sasa vijana wafanyeje?
Ni kufanya kazi kwa bidii, na kama una kazi unaiheshimu kazi ambayo uko nayo.
Sawa.
Ukiheshimu kazi uliyokuwa nayo, yani huwezi kukosa kazi. Yani utafanya ile kazi ambayo uko nayo na utapata kazi nyingine.
Sawa. Basi wape salamu ndugu zako, jamaa na marafiki wachache ambao unawatakia heri ya mwaka mpya wa 2022. Unawataja kwa majina yake na yuko wapi?
Mamangu Mwana Kombo Ali yupo Tanga. Nampa salamu nyingi nyingi sana. Na babangu Haji Juma yupo Tanga. Nampa salamu nyingi naye na ndugu zangu wote wanaonifahamu.
Sawa. Bwana Ali, sisi tunakutakia kazi njema na shughuli zako ziendelee vizuri, Mungu akufanikishe mwaka unaokuja.
Asante, asante. Amina, amina, amina.
Amina.
Asante sana. Basi ndugu yetu huyo Ali, yeye amezungumza mambo mengi sana kama kijana, na akitaja namna ambavyo vijana kama vijana wanatakiwa kupambana kwa ajili ya mwaka mpya wa 2022. Na niko katika duka lingine. Eneo hili ninakwambia ni eneo la stendi ya mabasi, lakini pia ni eneo la kibiashara. Kuna wafanyabiashara wengi sana. Nimekutana na ndugu yetu hapa ambaye anafanya biashara yake ya kuuza masuala ya vyakula, nafikiri nafaka hizi bila shaka, vyakula vya kuku. Hebu tuambie majina yako ndugu yangu.
Ndugu, kwa majina naitwa Yasin Rashidi. Sema kwa hapa katika biashara najulikana kwa jina la Mgosi. Kwa jina Mgosi kutoka Tanga.
Mgosi toka Tanga. Mgoshi.
Mgosi.
Bwana Mgosi, hebu tuambie mwaka 2021 kwako kama kijana mwenye nguvu ulikuwa ni mwaka wa namna gani?
Kwanza kwa upande wa upambanaji mwaka 2021 kiuhalisia ulikuwa mgumu. Ulikuwa mgumu kidogo kutokana kwanza moja kuna changamoto kubwa ya mabadiliko ya hali ya hewa. Maana vijana wengi asilimia kubwa tunajiingiza katika masuala ya kilimo. Unaanzia kwenye kilimo ndio shughuli zingine zinaendelea. Kwa hiyo ukipata kwenye kilimo kidogo unaingiza kama ni kwenye biashara inaenda hivyo. Sasa kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa, mvua kuwa kidogo. Kwa hiyo yani umekuwa mwaka mgumu kiuhalisia, umekuwa mwaka mgumu sana. Lakini kutokana na kwamba changamoto ndio njia ya mafanikio, pale pale ambapo unapata changamoto ndio unajua, je, hapa nifanye nini kutokana na hii changamoto. Cha kushukuru zaidi ni uzima. Maana bila ya uzima huwezi ukafanya chochote.
Ndio.
Bila ya uzima huwezi ukafanya chochote. Kiuhalisia ni kwamba ulikuwa mwaka mgumu kwa vijana kabisa kabisa.
Sawa, tunaukamilisha, umebakia masaa machache tu mwaka huu tunauaga. Mwaka 2022 wewe kama kijana umejipangaje?
Kwanza uhalisia ni kwamba asilimia kubwa ya vijana wanapenda kuwa katika hali ya juu kwa upande wa maendeleo. Tuna malengo ambayo tunajiwekea kama vijana kuanzia ile mwaka unavyoanza hadi unavyoelekea kuisha. Mimi kama mimi binafsi kwa mwaka 2021 nilikuwa na malengo ambayo ni binafsi. Moja ni malengo ambayo ni ya kitaaluma pamoja na ujuzi. Kwa asilimia chache naweza nikasema haya malengo hajafanikiwa. Sema kwa vile tupo wengi naweza nikasema ni mipango ya Mungu. Kwa upande wa kitaaluma hiyo na ujuzi.
Sawa.
Kwa upande wa biashara kidogo naweza nikasema kuna afadhali japo sio sana. Maana kidogo mfukoni unaweza ukaingiza mkono, tumboni unaweza ukaingiza kitu, ukalala vizuri kwa salama na amani kabisa.
Ukatoka na kitu.
Na kwa kuelekea kumaliza mwaka, mimi kama kijana napenda tu kuwashauri vijana wenzangu kwamba kama malengo yameshindikana, tusikate tamaa. Mwaka unaenda kuanza kesho kutwa, tunaweka malengo mapya. Kama yamefeli yale tuliyopanga mwanzoni, basi tuweke mikakati namna gani ya kuyaendeleza kama uwezo upo, labda kwa changamoto zile ambazo hatuna uwezo nazo, kwa mfano mabadiliko ya hali ya hewa. Ndio cha msingi kwa vijana.
Sawa. Basi sisi tukushukuru sana kijana mwenzetu na namna ambavyo umezungumza na vijana wenzako kupitia Haleluya TV. Kazi njema.
Amina, amina. Karibuni sana.
Asante sana. Na mtazamaji, ndivyo ambavyo tunazungumza na vijana wenzetu maeneo haya, na wenyewe pia wakitueleza namna ambavyo wamejipanga kuaga mwaka huu wa 2021, lakini kuukaribisha mwaka mpya wa 2022. Na ni mwaka ambao naweza kusema ulikuwa na mambo mengi sana, ni mwaka ambao ulikuwa na mambo mikiki mikiki mingi, lakini yote katika yote vijana wako tayari kuweza kuhakikisha ya kwamba wanaupokea mwaka mpya wa 2022. Lakini katika kupokea basi mwaka huo, kesho nakwambia na kukumbusha tena usiku wa mkesha wa mwaka mpya pale katika kanisa la Omega, mtu wa Mungu Nabii ssrolinga anakualika wewe mkazi wa maeneo ya Tegeta, maeneo ya Bunju, maeneo ya Wazo, kote kuweza kuhudhuria katika mkesha mkubwa sana ambao utafanyika katika kanisa la Omega Mbezi Beach Africana. Ukifika ukiwa unatokea pande hizi za Tegeta ambazo sisi tupo muda huu, basi unapanda magari ya kuelekea mjini au kuelekea Mwenge au kuelekea Ubungo, popote pale kutokea pande hii na unashuka kituo kinaitwa Africana. Ukishuka tu pale basi unakutana na barabara ya lami ambayo inakuelekeza uweze kuelekea uelekeo huo wa Mbezi Kilongawima. Na pale njia panda unakutana na mabango mengi sana ambayo pia yanakuelekeza kuonyesha wewe kanisani kwa mtu wa Mungu Nabii ssrolinga. Bado tuko hapa Tegeta na tunaendelea kukupa nafasi ya kuweza kuzungumza na watu kadhaa ambao wako hapo wanaendelea kufanya biashara zao, kufanya shughuli zao mbalimbali, lakini kubwa ni kuelekea kuuaga mwaka wa 2021 na kuingia katika mwaka mpya wa 2022. Endelea kutazama Haleluya TV, changing the Na mtazamaji wa Haleluya TV, bado tuko katika eneo hili la Tegeta na tuko katika stendi ya daladala Tegeta Nyuki. Hapa basi ndio kuna magari mengi ambayo yanatoka upande hii kwa ajili ya kuelekea katika maeneo ya katikati ya jiji, lakini pia kuna magari mengine yanatoka hapa kuelekea upande wa Bagamoyo. Na sisi tunazungumza na wewe ambaye utatumia magari ya hapa ili kuweza kwenda katikati ya maeneo ya jiji ili uweze kushuka katika kituo cha Afrikana pale Mbezi Beach na tayari kwa ajili ya kuweza kushiriki mkesha mkubwa sana ambao utafanyika siku ya kesho, ambayo ni kuuaga mwaka 2021 na kuukaribisha mwaka 2022. Niko na mwenzangu Abigail, nguvu ya Omega.
Yes. Ni Yesu Kristo.
Kutokea hapa Tegeta Nyuki, nafahamu magari ni mengi.
Ni mengi sana kama mnavyoyaona, ni mengi sana sana. Na
Mtu anajiuliza sasa mimi napanda gari gani hapa?
kutokea hapa kwenda Afrikana unapanda magari yanayoenda gerezani, magari yanayoenda Kariakoo, magari yanayoenda Makumbusho, mawasiliano, magari yanayoenda Kawe, yote yanapita kwenye kituo cha Afrikana. Na kutoka hapa na kituo cha Afrikana sio mbali sana.
Sawa.
Kwa hiyo magari yote hayo unaweza ukapanda na ukashuka kituo cha Afrikana. Na pale ukishuka unachukua bajaji au bodaboda, unaambiwa kupeleka katika kanisa la Omega ama kanisa jipya. Unakuwa umeshafika katika kanisa la Omega. Yes.
Hebu muelezee mtazamaji ambaye anatutazama wakati huu, inawezekana ni mkazi wa maeneo haya ya Tegeta au ni mkazi wa maeneo labda ya Wazo huku Bunju anatutazama. Ni kitu gani tunazungumzia kwa ajili ya siku ya kesho?
Hapa tunazungumzia siku kubwa ya kesho ya kuaga mwaka 2021 kuingia mwaka 2022. Kutakuwa na mkesha mkubwa katika kanisa la Omega ambalo liko Mbezi Beach Afrikana, maeneo ya Kilonga Wima. Tunawaalika watu wote ambao wanatusikiliza, ambao wanatufuatilia kupitia Haleluya TV, wakazi wote wa maeneo haya ya Tegeta Nyuki, ukanda huu wote tunawaalika katika kanisa la Omega, kwa sababu kutoka hapa na kanisani sio mbali. Kwa hiyo ni kitendo cha kuchukua basi ama kuchukua bodaboda, basi moja tu, na nauli ni shilingi 400.
Basi ngapi hapa anapanda?
Sio bei ghali kabisa, kwa sababu sio mahali parefu. Kwa hiyo tunaalika, kuna mkesha ambao utafanyika katika kanisa la Omega. Mtu wa Mungu Nabii ssrolinga baba yetu ameandaa mkesha kwa ajili ya kufunguliwa, kwa ajili ya kuanza mwaka mpya na Bwana.
Amen.
Na watu wote watakuja na matatizo mbalimbali, wenye vifungo mbalimbali, wote watafunguliwa na kupata majibu ya matatizo yao na kujua mwaka unaoanza wanauanzaje. Majibu yote watapata siku ya kesho, kuamkia tarehe 1 mwaka 2022.
Wewe ambaye unatutazama pia basi nakwambia na kualika na kukumbusha, hakikisha kesho, sisi tumesema kesho uelekeo ni mmoja tu. Unatoka ulikotoka nyumbani kwako popote pale ulipo, basi uweze kufika Afrikana Mbezi Beach, eneo la Kilonga Wima. Ukifika basi hapo kwa mtu wa Mungu Nabii ssrolinga ambaye amekuandalia mkesha mkubwa sana, basi utakutana na muujiza wako. Walete wagonjwa, watu wenye shida mbalimbali, wote watafunguliwa.
Watafunguliwa. Yes.
Mungu atakuwepo pale kwa ajili ya kushughulika na matatizo na changamoto zote hizo.
Zote, zote ndo mwisho.
Yes.
Kanisa la Omega, Omega ni mwisho. Kwa hiyo ni kanisa la mwisho wa matatizo yote. Wewe umehangaika kwa waganga, hospitalini, kila mahali, lakini pale ndio mwisho wa matatizo yako. Kwa hiyo wewe fika, chukua basi hapa kama unatokea maeneo ya hapa au unatokea sehemu nyingine, piga hatua ya kufika katika kanisa la Omega ambalo liko Mbezi Beach, Kilonga Wima, Afrikana.
Safi. Safi. Basi ndio hivyo mwaliko ambao unaupata kutokea popote pale ambapo unatutazama kupitia Haleluya TV wakati huu. Basi ni mazungumzo yetu ya moja kwa moja na mwenzangu Abigail ambaye yuko hapa pia na atatueleza mambo mengi sana. Bwana, kuna jamaa hapa nataka nipige naye mastori kidogo. Bwana, mambo vipi?
Poa, tunaambia.
Bwana, tuambie majina yako.
Mimi jina langu naitwa James.
Bwana James, hivi mwaka 2021 ulikuwa ni mwaka wa namna gani kwako?
Mimi mwaka 2021 ni mwaka wa majonzi.
Mwaka wa majonzi. Kwa nini majonzi?
Alipoondoka Mheshimiwa Magufuli, yaani kama kwangu ni majonzi makubwa sana.
Ilikuuma sana.
Iliniuma sana.
Sawa sawa. Sasa tunauaga mwaka huu wa 2021, tunaenda 2022. Wewe umejipangaje kupokea mwaka huu?
Sijajua cha mbele, lakini kila mtu anakuwa na siri yake ya matarajio ambayo anapanga mbele. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa tutarajie makubwa kutoka kwako.
Makubwa kwa sasa hivi bwana, kusema kweli, jembe lishaondoka. Kwa hiyo sasa hivi bwana, hatuna uhakika na maisha ya mbele.
Sawa sawa. Hebu wasalimie basi ndugu wawili watatu, wape salamu za mwaka mpya.
Mimi salamu bwana sina.
Bwana, kuna dereva alikuwa anataka niongee na dereva kidogo. Dereva bwana, mambo vipi?
Safi, safi.
Bwana, hebu tuambie majina yako kwanza.
Jina langu mimi naitwa Amadi.
Bwana Amadi, mwaka 2021 ulikuwa ni mwaka wa namna gani kwako?
Mwaka 2021 kwangu mimi sio mbaya sana.
Mwaka mpya wa 2022 umejipangaje kuingia? Maana imebakia masaa machache tu.
Nimejipanga vizuri tu kuanza mwaka mwingine vizuri kama huu unavyoisha.
Sawa sawa.
Najua maisha ni magumu lakini tutapambana nayo hivyo hivyo. Ndio.
Sawa basi, tukutakie kazi njema.
Shukrani.
Asante sana. Bana, ndugu yetu huyo mwingine ambaye ni dereva wa daladala. Daladala hizi ambazo wewe ukizipanda basi zinakufikisha moja kwa moja mpaka kanisani, kanisa la Omega pale Mbezi Beach Africana, maeneo ya Kilonga Wima. Basi ukifika tu pale, haya ndio mabasi ambayo wewe utayatumia kwa ajili ya kuweza kukufikisha pale kanisani, na utakutana moja kwa moja na watenda kazi, lakini pia utakutana na mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga ambaye basi amejiandaa vya kutosha kwa neema nyingi ambazo Mungu ameweka ndani yake ili kuweza kukuhudumia.
Kabisa.
Na hakika basi Mungu amekuwa akimtumia sana kwa mambo mengi sana kuweza kukutana na watu mbalimbali ambao watu walikuwa wakiteseka na vitu hivi na vile.
Mengi sana. Viwana vifungo, magonjwa, kukata tamaa. Yaani watu ambao wamekuwa na mateso ya maisha ya muda mrefu sana, lakini wakifika pale kanisani la Omega, yani ndio mwisho wa matatizo yao, mwisho wa magonjwa, kwa sababu kuna shuhuda nyingi, watu wamefunguliwa, watu wamepona pale pale kanisani Omega.
Ndio. Amen.
Mtu ambaye unaweza kutufuatilia, unaweza kuangalia channel ya Haleluya TV kwenye YouTube, unaweza ukafungua ukaangalia baadhi ya shuhuda tu ambao Mungu amefanya nini,
Ukaona wenzio namna ambavyo wanamsimulia Mungu.
wanamshuhudia Mungu kwa matendo makubwa ambayo amewafanyia, na wewe ukachukua hatua. Kama wao wamepona, wewe sasa ni zamu yako. Na si mbali sana, ni siku tu ya kesho, siku ya Ijumaa kuamkia siku moja, masaa machache, tuseme masaa machache kufikia siku yenyewe ya mkesha wa kuamkia mwaka 2022.
Tuna siku hii au masaa machache tunaweza kusema. Sawa sawa.
Kwa hiyo fika katika kanisa la Omega na Mungu atakutana nawe.
Okay. Amen, amen. Basi bado tuko hapa na mwenzangu Abigail, bado tunaendelea kukukumbusha tu wewe kwamba magari utakayopanda wewe mkazi wa Tegeta na maeneo yote ya huku pande hii ya Bunju, Boko, unatoka Bagamoyo, basi ukifika hapa katika stendi hii Tegeta Nyuki ndio unapanda magari haya, mabasi haya ambayo unakuwa unayaona yakiwa yanaelekea katikati ya maeneo ya jiji.
Boko.
Alafu ukifika upande huo wewe unafika mahali ukisikia kituo kinaitwa Africana, ndio kituo chako cha kushuka.
Africana ndio kituo chako cha kushuka pale.
Ehe.
Utapanda bajaji ama bodaboda, utakupeleka katika kanisa la Omega ama kanisa jipya, almaarufu kwa kanisa jipya, lakini ni kanisa la Omega.
Safi. Safi. Bwana vipi? Kuna jamaa yuko hapa, ngoja tupige naye mastori. Bwana mambo vipi?
Safi.
Angalia basi huko kwenye kamera kidogo. Ehe. Hebu tuambie majina yako.
Jina langu naitwa Bili Elias.
Eliasi. Bwana Eliasi, hebu tuambie wewe kama kijana mwaka 2021 ulikuwa ni mwaka wa namna gani kwako?
Ulikuwa mwaka wa pilika pilika tu. Pilika pilika, mara leo umepata, kesho umekosa, ni hivyo hivyo tu mazingira yake.
Umejipangaje sasa kama kijana kuingia mwaka mpya wa 2022?
Mwaka mpya huo tunaingia 2022 da. Kwa hiyo nikiangalia mazingira yake hatuelewi, lakini ndio hivyo tunakomaa tu. Kama mwaka jana uliopita tutajitahidi zaidi, mwaka huu tuwini zaidi.
Okay.
Au sio?
Sawa. Kwa vijana wenzio basi waambie ujumbe wako maalum kama kijana, wafanye nini?
Tupambane tu hivyo hivyo, tusikate tamaa.
Sawa.
Au sio?
Bwana asante sana.
Poa kaka.
Haya, asante. Bwana vijana wanasikia vijana wanasema tupambane.
Yeah, wanasema tupambane, tusikate tamaa.
Nilikutana na kijana mmoja akaniambia, nilimuuliza changamoto ya vijana ni nini? Akasema changamoto ya vijana ni wavivu. Sasa kumekuwa na ni kama sintofahamu wa vijana wengi wanasemekana hawataki kufanya kazi wakiwa makanisani, labda wao kazi yao ni kulala tu na vitu kama hivyo, lakini hata Biblia inatuambia asiyefanya kazi na kula asile.
Hawataki kufanya kazi. Nakula asile kabisa.
Kwa hiyo pamoja na kwamba unafanya kazi, unamuomba Mungu, unafanya yote hayo basi, lakini bidii ni jambo la msingi sana na kutokukata tamaa.
Na kutokukata tamaa.
Ndio vijana wengi wamekuwa wakizungumza kuhusiana na hayo. Kwa hiyo tunapouaga mwaka huu 2021, kama ulikuwa una uzembe uzembe,
Inabidi ukaze buti.
kama ulikuwa una uvivu uvivu, inabidi
Ukazane kabisa. Inabidi uache kabisa. Mwaka huu 2021 ndio mwisho.
kuna usemi wa Kiswahili unasema uvivu ni nyumba ya njaa.
Bado tuko hapa mtazamaji wa Haleluya TV, tunaendelea kukuhamasisha wewe ambaye unatutazama kupitia Haleluya TV na kukukumbusha pia namna gani ambavyo wewe unaweza ukafika kanisani kesho kuweza kushiriki mkesha mkubwa sana wa kuuaga mwaka wa 2021 na kuukaribisha mwaka mpya wa 2022.
Yes.
Na tumesema mara kadhaa kwamba uelekeo ni mmoja tu, na mwenzangu Abigail anakuelekeza sasa unafikaje kanisani.
Unapanda mabasi yote yanayoelekea gerezani, Kariakoo, Makumbusho, mawasiliano. Mabasi yote ya mwelekeo yote yanapatikana hapa katika hichi kituo cha Tegeta Nyuki. Unashuka kituo kinaitwa Africana. Nauli si nyingi, ni shilingi 400 tu. Ni karibu sana. Ukishuka pale unapanda bodaboda ama bajaji na kuambia kwamba kupeleke katika kanisa jipya, na hapo utakuwa umefika katika kanisa la Omega.
Haleluya TV, changing the world from pain to praise.